Kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ndugu Ali Kamwe hii leo ameweza kupelekwa katika kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo kwa upande mwingine kuna makosa ambayo ameweza kuyafanya na kumpelekea kupelekwa katika kamati ya maadili, ambapo taarifa rasmi ambayo imeweza kutolewa hii leo inasemaje? Inasema hivi: kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imewapeleka kwenye kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe na ofisa habari wa klabu ya Kagera Sugar Hamisi Mazanza kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili kupitia machapisho yao katika kurasa zao za mitandao ya kijamii wa Instagram. Kupitia ukurasa wa Instagram, Ali Kamwe alichapisha ujumbe ufuatao ambao umempelekea kupelekwa katika kamati ya maadili. Ali Kamwe alisemaje? Alisema hivi: leo 90% ya mijadala iliyofanywa kwenye vipindi vya michezo, wachambuzi wamejadili kuhusu makosa ya waamuzi kwenye mechi ya Kolo, na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa na mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayonufaisha Kolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mjadala wa Kolo akifunga magoli offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penati nyingi za mchongo zikiwanufaisha makolo. This is too much, na inatupa wasiwasi kama haya yanatokea, huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Tafadhali wenye mamlaka wa mpira nchini, mnaona na kusikia yanayodaliliwa kuhusu mpira wetu. Hii mijadala inayoendelewa sasa kwenye media sio tu kwamba inapunguza ladha ya mpira wetu, bali inatia doa nguvu kubwa mnayoifanya kuhakikisha mpira wetu unaenda ama unapanda na kukua na mvuto Afrika. Tafadhali sana, tunahitaji kusikia sauti zenu wenye mamlaka juu ya hiki kinachoendelea kwa sasa. Haiwezekani timu moja tu iwe na matukio ya utata kwenye mechi zaidi ya 10. Huo ndio ujumbe ambao Ali Kamwe aliweza kuuposti kupitia Instagram, na ujumbe huu umeweza kumpoza na moja kwa moja ameweza kupelekwa katika kamati ya maadili kutokana na chapisho hili ambalo aliweza kuishtumu klabu ya soka Simba inapendelewa kwa kupewa penati sambamba na kuna mabao ya offside ambayo Simba wanafungwa yanakataliwa, bila kusahau kwa upande mwingine kuna magoli ya offside ambayo Simba wanashinda yanakubaliwa. Kwa hiyo ni taarifa ambayo siku ya leo inamhusu meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Africa Ali Kamwe. Kwa shirikisho la mpira wa miguu litakwenda kusikiliza shauri lake. Kumbukwe Zaka za kazi, afisa habari na mawasiliano wa Azam, naye pia alishawahi kupelekwa katika kamati ya maadili na moja kwa moja akaweza kufungiwa. Bila kusahau tunamshuhudia Manara, naye pia alishawahi kupelekwa katika kamati ya maadili na kuweza kufungiwa kutokana na makosa mbalimbali ambayo wameweza kuyafanya. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia na Ali Kamwe naye pia kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya kikamfanya kufungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa kipindi cha muda fulani. Kwa hiyo tunaona si taarifa nzuri hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka Yanga Sports Club, kwa sababu ni miongoni mwa wachapakazi wazuri ambao walikuwa wakichapa kazi katika klabu ya soka Yanga. Mara baada ili kutokea kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ameweza kutupa dongo zito kwa Ali Kamwe kwa hiki ambacho kimeweza kumtokea leo. Ahmed Ali ameweza kujiposti mwenyewe akiwa smart, kisha akaandika hivi: maafisa habari wa vilabu vidogo, tambueni misingi ya kazi yenu, jueni mipaka ya kazi zenu, jifuzeni adabu na kuheshimu mamlaka. Kwa ufupi, kuweni kama mimi. Huyo ni Ahmed Ali akisisitiza kwamba kwa hiki ambacho wameweza kukifanya basi wanabidi wajitambue na wawe na mipaka na misingi ya kazi yao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda ikawa si taarifa nzuri sana kwa Ali Kamwe leo, kwa sababu kamati hii itakwenda kukaa ndani ya saa 72 na kuweza kutoa hukumu kwa Ali Kamwe. Nini maoni, mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Ali Kamwe? Una lipi la kuongelea kesi ya Ali Kamwe dhidi ya TFF kumpeleka katika kamati ya maadili?